Jambo na vijambo. Jambo na vijambo. Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
Jamani safi?
Safi.
Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Sawa, nashukuru tunaenda wote sawa. Sawa sawa. Sasa haya mafuta haya unayachukua unayapaka usoni. Mnanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Ukishamaliza kuyapaka usoni, kiguna njia, toka nenda ofisi yoyote ile unayojua wewe, ama nenda kaonane na bosi yoyote ile unayemjua wewe. Yale mambo yako uliyoyanuia yananyoka vizuri tu.
Ndio
Mtakuja kuniambia. Kuna siku mtanipigia simu, jamani tumefanikiwa tunashukuru. Mtanipigia simu tunaelewa. Sawa sawa. Ehe. Sasa wale ambao niliwapa vikaratasi naomba wanyoshe vidole tafadhali. Ehe. 1 2 3 4 5. Sawa sawa. Haya, sawa. Kwa wale ambao sijawapa vikaratasi msijisikie vibaya. Hawa inabidi nikakutane nao pale chini ya mti kwa sababu bwana walimu wameniambia wana makarama mengi zaidi. Kwa hiyo inabidi nikazungumze nao na walimu nao wanataka kutoa zawadi zao kwao. Kwa hiyo nyinyi wengine ambao sijawapa vikaratasi msijali, siku nyingine mtapata bahati hiyo. Sawa sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo wale ambao sijawapa vikaratasi haina shida, mnaweza mkaondoka tu muda huu.
Asante sana.
Asante sana. Haya, shukrani.
Dada nenda.
Wale ambao nimewapa vikaratasi mtanifuata ili tukakae pale chini ya mti tuongee zaidi. Sawa.
Tupite Ah.
Tupite hapa, tupite hapa. Tendeni, tendeni, tendeni.
Utajiri huu.
Utajiri muhimu. Njoni, njoni, njoni jamani. Njoni, karibuni, karibuni, karibuni.
Bwana mtaalamu. Samahani bwana. Nimeshindwa kuvumilia. Nimeona bora nije kukupa hongera zako bwana.
Nashukuru.
Ndio. Kwanza nenda nikasema hongera.
Asante.
Yaani nimetembea katika hii nchi nimeona waganga wengi, lakini wewe there is no another. Yaani walimu wako hawakufanya makosa kwa kuchagua wewe kwa kiti yao. For my side I say I am professionalism now, so the many many big things and fighting for spending.
Sawa.
Congratulations.
Asante bwana, nashukuru.
Okay.
Ila kwanza nipe nafasi kidogo, tutazungumza baadaye sana. Sasa hivi nifuate maelekezo ya walimu.
Okay.
Sawa?
Okay, do it.
Sawa.
Do anything you want. Thank you.
Sasa njoni mjipange hapa kidogo. Kaeni hapa mstari. Njoni hapo vizuri hapo. Sawa, sasa niangalizeni kitu kimoja.
Ndio.
Wakati unatembea hapa, hakikisha unatembea usitoke nje ya mstari.
Ndio. Sawa.
Sababu ukitoka nje ya mstari utakuwa umetoka nje ya maendeleo.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Unakuja mpaka hapa, unasimama kwenye ile duara hapa. Kwa hiyo ukifika kwenye ile duara hapa, hapa ndo kwenye karama zenu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja hapa unanuia unachotaka.
Sawa sawa.
Umeelewa eh?
Sawa.
Ndio. Ukija hapa nuia unachotaka, ila msinuie pesa jamani.
Sawa.
Sababu pesa tuji nayo tuangalia huko nini, nalo kakabu hapa majambazi akaja katu. Kwa hiyo omba kitu ambacho kitasaidia jamii yako. Sawa sawa? Sawa, haya. Anaanza nani? Basi anza wewe kaka. Anza wewe.
Mimi? Sasa itakuwa mnisaidia maana nako nataka niwe kazini kabisa.
Sawa. Kaka samahani kwanza. Hauna vitu mfukoni?
Vitu? Navyo.
Mpe vitu, mpe vitu.
Sawa. Na wallet hapa na pesa hii.
Mpe kama una pesa zote we mkabidhi almasi, dhahabu, toa sindano, usikae na kitu pale.
Yeah.
Pale hutaki kuwa na kitu ndani.
Simu.
Mpe. Pale unatakiwa uwe mtupu pale mfukoni kwako.
Basi. Haina shida, haina shida.
Hivi vitu bwana haviendani na mambo yetu bwana.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndugu yangu.
Anza mwanzo sasa.
Kiongozi.
Usitoke nje ya mstari.
Haina shida kiongozi, haina shida, haina shida.
Anza twende. Huku unanuia?
Yeah.
Vipi? Kijana vipi?
Pana chonyota hapa.
Ndio karama zenyewe hizo. Inama uchukue hicho kitu.
Pana nyevua.
Inama, umeomba nini kwani?
Nikuonyeshe.
Uliomba nini kwani mwanzo?
Niliomba mafuta bahati kutoka bahari ya saba.
Ya. Ndio karama zenyewe hizo. Unaona mwenzenu sasa?
Ndio. Jamani, sijaona mganga kama huyu jamani.
Safi sana.
Bahati.
Haya, wapishe wenzako nao wapate karama zao.
Asante sana kaka.
Karibu.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu.
Haya, shukrani.
Naweza kwenda?
Ruksa kwenda.
Haya, asante.
Sasa kaka. Umesahau vitu vyako bwana.
Aya. Asante, shukrani sana ndugu yangu.
Yes.
Asante sana. Asante sana.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Haya.
Haya, naweza kuendeka.
Unaweza kwenda.
Vitu mnaviona live hapa hapa.
Live, hakuna kupapasa macho.
Yaani hakuna utapeli siku hizi. Yaani hapa very simple.
Nani mwingine anaenda hapa?
Mimi hapa.
Wewe. Na sasa rudi hapa. Wewe umekuja tu sasa hivi unataka kukaa mbele maana yake nini? Wewe una heshima wewe? Una adabu eh? Uliona wapi suti kama hizi zinakaa foleni? Nonsense.
Sawa kaka, nenda.
Success. Mheshimiwa, naomba niende mimi mwanaume.
Ruksa.
Mwanaume akae foleni.
Kaka. Hujatoa vitu vyako umesahau.
Aya. Bwana wewe, nina haraka ya maendeleo ndugu yangu wewe. Gari kila mtu anayo mjini, tunafanana tu eh. Samahani sana bwana.
Haina shida. Mtu mwingine akushikie, so usinipe mimi. Mpe mtoto.
Sawa sawa.
Kama una simu, si pini, sindano, chochote, pesa, usiende pale na pesa pale. Sio vizuri.
I got you.
Sawa sawa. Kila kitu ulichokuwa nacho kwenye mfuko wako toa, uende wewe na nguo zako tu hizo. Sawa. Ruksa.
Na muda mwenzangu hajachukua muda mrefu. Bwana mtaalamu, mbona sihisi chochote hapa eh? Au kwa kuwa mimi mtu mkubwa ndo natafakari mambo makubwa makubwa. Okay. Anyway, acha nivutevute muda kidogo. Bwana mtaalamu, naona kama ile zoezi kwangu limekuwa gumu. Maana sijui nina matatizo, sijui nina mkosi mkubwa, hata sielewi haki ya Mungu. Maana kile nalifanya jeusi tu mtaalamu. Bwana msiniambie nyinyi. Mtaalamu. Nimeibiwa hapa au kitu gani? Au ni kwa Atlanta? Eti nipo Atlanta mimi? Sasa kama nipo Atlanta inawezekana. Hi. Hello, ladies and gentlemen. Hii Atlanta kweli? Mbona kama ule mwembe ule tulisimama pale? Ah, mimi hapa nishaibiwa. Hapa kia Mungu hapa nimeshapigwa hapa. Lakini mbona kama naota? Eh? Mimi sioti kweli mimi? Ayala! Bwana hata. Bwana mimi nimeibiwa bwana. Unasema mtu ukiona ukiota upati maumivu, hata ukipigwa chale na wachawi, ukichomwa kisu mtu ufi. Sasa mimi kibao tu hichi hapa nimejipiga mwenyewe, alafu bwana mimi hapa nimeibiwa bwana. Atlanta gani bwana? Hii Atlanta gani?
Hamna dalili ya wizi. Ama jamaa mafundi wale kia Mungu. Wameniscribe, wakanismooth. Wamenifanya kama mchuzi wa supu, wamenizungurusha, alafu akanipuliza kile kidada kama kimeenda kia Mungu, ile kukemea ndo amekunywa. Sasa jamani nyie, zile dhahabu zile nafanyia udalali tu. 100,000 ya kodi. Simu naenda kuweka vocha. Mama kila kishalikaniwa kwa mara nyingine. Wameniachia ile dude ili bila nini. Nenda kulipiga moto lote. Ili mwanaume fundi yule. Kanyageni hapo, watu wamekanyaga. 100,000, 200,000. Dhahabu. Mjini. Hata ukiimba mziki watu wanakuibia. Ukata msibani watu wanaiba. Wananiibia mimi mtoto wa mjini. Nimezaliwa Ilala Amana mwaka huo. Niko na Nyerere, tunatwanga michi, tunashangilia uhuru. 61 sio uhuru, 61 Tanganyika. Mimi naondoka ila kupiga moto mimi.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.